Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV? Siku zote tunakwambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Langu jina ni Rachel Nzengo na hiki ni kipindi cha Sauti ya Haki, na siku ya leo tupo na Getrude Mligo. Huyu ni mwandishi wa vitabu lakini ni mtaalamu wa mambo ya digit, lakini pia ni mhamasishaji wa masuala ya usawa wa kijinsia, na tupo naye leo ni katika kuelekea siku ya kimataifa ya wanawake ambayo ni tarehe 8 Machi mwaka 2023. Na siku ya leo kama nilivyokutajia hapo kuhusiana na yeye, vyeo vyake na position yake, ataenda kuongelea nafasi ya wanawake katika kutumia fursa hizi za kidigitali. Karibu sana. Tunaelekea siku ya wanawake ambayo ni tarehe 8 Machi. Kwa upande wa mwaka huu tunaona ile ni ujumbe au tuseme kauli mbiu inasema kwamba ubunifu na teknolojia kuelekea jamii yenye usawa. Yes, turudi hapa nchini kwetu Tanzania. Wanawake wa Tanzania wana fursa zipi hasa za kidigitali, ukiwa wewe ni mtaalamu ambazo umeziona na umeweza kuandika vitabu kadhaa kuhusiana na hivyo vitu?
Fursa zipo nyingi sana. Unajua wanasema marehemu Ruge aliwahi kusema kwamba fursa ni kama embe. Wewe unaposubiri likomae, wenzio wanakula likiwa bichi. Kwa hiyo kwanza kabisa ni mwanamke mwenyewe, msichana, kujua kwamba mtandaoni anaingia kufanya nini na ni mtandao gani anataka kutumia, kwa sababu mitandao iko mingi. Kuna wengine waga wanasema mtandaoni kuna uonevu, mimi sitaki kufanya hivi, lakini hiyo sio sababu ya wewe kurudisha nyuma. Ni sawasawa, nataka nionyeshe tu mfano mzuri. Ni sawasawa na ukiwa nyumbani kwako, majirani wakiwa wanakusema, wanakuongelea vibaya, utahama kila nyumba kwa sababu watu wanakusema vibaya? Hapana, unaishi kuishi nao, alafu unaishi kupambana nao kwamba nitapita hapa, nitaenda hapa, sitapita katika hii engo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba huyu binti kabla hajafanya maamuzi ya kutaka kupata pesa au kutaka kupata fursa au kupata tunasema network ile sahihi mtandaoni, swali la kwanza la kujiuliza ni kwamba ninaingia mtandaoni kufanya nini? Mimi kama mimi hapa ni Mtanzania, lakini mtandaoni unakuwa na ile kitambulisho kipya. Sasa hicho kitambulisho tunakutambua wewe kama nani? Hilo ni swali la kwanza. Kwa sababu huwezi ukasema fursa hizi hapa, fursa, kama wewe mwenyewe unaingia mtandaoni unaposti tu, yani wewe ni kazi yako, umeenda sijui sehemu umeposti, ila haujui ni kitu gani unataka kukipata kutokana na ile content yako unayoituma mtandaoni. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mimi nataka niingie mtandaoni kwa sababu niko vizuri kwenye uandishi. Mimi niko vizuri kwenye habari. Nataka human rights wanitambue, wanifahamu kwamba mimi mwenyewe kwenye masuala ya haki niko vizuri sana. Kwa ina maana kama human rights wakiona clip zangu ninavyoongelea masuala ya haki nini, wataniita, watasema labda tunaomba ujitolee, tunaomba ufanye hiki, tunaomba utusaidie hiki, au tunaomba. Kwa hiyo fursa inaanzia wewe ukitambua unataka kuuza kitu gani au unataka kufanya nini kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, asante sana. Umeiweka sawa. Hata mimi pia umenijengea uwezo. Wanaharakati wanasema tunajengeana uwezo. Yeah. So unadhani wanawake wa hapa Tanzania, kwa wewe ukiwa mtaalamu, upo mitandaoni kila siku, wanatumia vyema hii fursa ya kidigitali?
Wengi wao hamna, na kwa takwimu zilizotoka mara mwisho, wanawake wengi hawapo mtandaoni. Wengi wanaichukulia mitandao poa. Unajua wanasema tu wanaposti tu, na hii ni kwa sababu wanawake wale sasa ambao tayari wameshanufaika na hii mitandao hawazungumzii mara kwa mara mafanikio walioyapata kutokana na kutumia vizuri mitandao ya kijamii. Kwa mfano mimi naweza nikasema 90% ya kazi zangu nilizozifanya na watu nilikutana nao au fursa nilizozipata ni kwa sababu ya namna ambavyo natumia mitandao. Mimi hadi kupata nafasi ya kusoma Harvard nilikutana na mtu tu mtandaoni, akanielekeza, akanifundisha. Kwa hiyo tukiwa tunavizungumzia vitu hivi mara kwa mara, ina maana inamhamasisha huyu mtu aone kwamba oh, kumbe hapa inawezekana. Lakini kikubwa zaidi ni kujua kwamba ukiwa umemaliza chuo kikuu au uko chuo kikuu au hujasoma kabisa au chochote ulichonacho unaweza ukakiona ni kidogo, mimi tu mbona mimi tu najua tu kumconvince mtu tu kumwambia wewe nunua hiki na nanunua. Wewe unakiona kwako ni kidogo, lakini kile kitu ukikitengenezea wigo alafu ukiweka mtandaoni ni kitu kikubwa sana. Ni namna ambavyo wewe unajiwakilisha au niseme unajipresent mtandaoni, inakukuza, inakuwezesha na inakufanya kuna makosa utakuwa unayafanya lakini baadaye yale makosa yanakujenga, unakuwa mtu mkubwa zaidi.
Okay, lakini kuna hii kwamba tunaona sasa hivi hiyo hiyo mitandao ya kijamii ndio imetengeneza kama ulivyosema hapo awali, wengine wanaiogopa kwa sababu kuna matusi. Haya matusi yanatokana na nini na namna sasa ambavyo Umejibrandi wewe au hiko ni kitu cha kawaida mtu yoyote azoee hiyo hali?
Inategemea na kuna makundi mawili. Kuna lile kundi ambalo lenyewe wanasema wanaitwa I mind my own business. Lakini pamoja na kwamba nina mind my own business, bado anaweza akawa bullied kwa sababu tu ametuma picha yake imekaa hivi, watu hawaioni ile picha na ile content ambayo umetuma. Labda umeshiriki mkutano fulani, umeelezea mkutano ulikuwaje, watu wataanza kusema pale, muone na ile kitambi lako, hebu punguza kula. Kwa hiyo pamoja na kwamba wewe una mind business yako, haushiriki kwenye zile mada, kwa mfano Twitter, zile mada za nini hushiriki kabisa. Wewe huko tu maisha yako, unajali vitu vinavyoenda nini, lakini kuna zile watu tu, yani makasiriko tu, mtu husda, chuki, tayari ameshazihamishia kwako na wewe kwa hiyo sasa wewe unazibeba, unabambana nazo au unafanyeje? Maana hapo wale wanasema kwamba wale watu wanaokuchukia, watu wasiokupenda, wezi, sijui majambazi, wote wako mtandaoni. Kwa hiyo huwezi kutofautisha. Na mwisho wa siku wana nguvu zaidi kwa sababu wanaweza wakawa ni anonymous, kwamba anatumia kitu, jina sio lake, picha sio zake, kila kitu sio chake. Kwa hiyo kama kukutukana anaweza kukutukana ndio mwenyewe ukashangaa huyu mtu kweli hivi huyu ni binadamu kweli? Lakini kitu kingine sasa, kama unavyojua, kuna wale ambao sasa sisi tunasema tunataka kuona usawa, wasichana wanapata fursa, kama ni masomo wasome, lakini pia kama tunataka kuvunja hizi ndoa za utotoni tuzivunje kabisa. Tunataka kutengeneza hii platform ambayo msichana anaweza akafanya maamuzi kupitia yeye mwenyewe kujisimamia kiuchumi, lakini pia elimu, akapata elimu nzuri hadi yeye mwenyewe atakaposema hapa mwisho, jamani, sasa hapa nimefika hichi kiwango, nimeobea sana sasa. Lakini unapozungumzia vitu kama hivi, unajua tayari tunakutana na culture tofauti, watu ambao tuna malezi tofauti, tunakutana na watu ambao wana dira tofauti, maono tofauti. Kwa hiyo wewe mtazamo wako unavyoweka mbele, mwingine sasa atakuja. Kuna nini waga wanasema, wanatumia sana kusema inaitwa msimbe. Wewe msimbe unasemaje wewe? Yes. Wewe hivi una akili wewe? Yaani ile alitaolewa ili na akili zake. Au sasa wengine wanaenda zaidi, ndio tunasema ile kuku body shame, kutokana na vile ulivyo, wanaanza kuchukua picha zako, wana download, unasema lione, lione na miguu yake, ndio maana hii miguu yako imevimba, sijui ndio maana hivi. Halafu wanatumia ule udhaifu wako, unajua, kukukashifu au kukufanya ujisikie vibaya na ujione kwamba sitaki kuzungumzia hichi kitu. Lakini mwisho wa siku lazima ujue lengo lako. Mwisho wa siku lazima ujue kile kitu unachokisimamia. Unakisimamia kwa sababu kweli unaamini hichi kitu kikifanyika kinaenda kuleta mabadiliko. Unasimamia kitu ambacho unaamini kweli kwamba hichi ni kitu ambacho jamii yetu ya sasa inakihitaji. Kwa hiyo ukiwa hivyo, haya maneno mengine yanakuwa ni kama kelele, na unaamini kwamba na wenyewe baada ya muda watabadilika. Yes. No, watazoea na watabadilika kwamba okay, kumbe ni okay, basi tuendelee. Sasa nikamwambia kwamba kuna wengine ambao waga wanaishia njiani kwa sababu wanaona hakimletei matunda. Hakuna ambaye alianza mara moja akafanikiwa. Yaani huo ni ukweli. Hata mimi nilivyoanza, sio kwamba nilianza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikafanikiwa hapo hapo, yani nishashasha. Hapana, haiko hivyo. Na consistent inatokea pale ambapo kile kitu unachokifanya unakipenda. Unataka kuuza nguo, kitu unachokipenda ni kuuza nguo, hutaacha kupost, hutaacha kuonyesha aina ya mavazi unayouza, namna gani hayo mavazi watu wanaweza wakayavaa, namna gani hautakiwi kuvaa, content za aina tofauti tofauti kuwaelimisha wadau wako. Umechagua eneo la chakula, sasa mimi ni mpishi bwana, lazima utazungumzia chakula cha siku cha leo ni hiki hiki na hiki. Kwa hiyo lile eneo utakalolichagua ni lile eneo manake unalipenda na unataka watu wajue, sio tu watu, dunia ifahamu, na ikishafahamu wawe sehemu ya familia yako ya kukuungisha katika kile unachokifanya. Kwa hiyo ili uwe consistent, chagua kile kitu ambacho unakipenda sana kutoka moyoni mwako. Na kama unaona wewe huwezi kuwa active mtandaoni mara kwa mara, kuna njia mbili. Ya kwanza, kuna siku hizi unaweza ukaschedule content. Kuna application kama Hootsuite, Hookly, Later, lakini pia na Instagram wanayo. Una schedule content hata za mwezi mzima. Unaziweka pale, kwa hiyo unakuwa huhangaiki. Kazi yako inakuwa labda ni kujibu comment au kujibu DM, lakini pia kama huwezi kabisa, kuna watu wapo wanaitwa social media managers, waendeshaji kurasa za mtandaoni. Unamwajiri, unamwomba yeye akusaidie hiki, akutengeneze content, akufanyie hiki, akufanyie hiki. Kwa hiyo consistent yako inakuwa inaenda kwa wakati huo. Lakini lazima pia ufahamu kwamba matokeo unayoyataka makubwa hayawezi yakaja kwa usiku mmoja. Ni lazima huu mchakato upite kwanza ili uweze kupata kitu kizuri unachokitaka.
Okay, asante sana. Tunapoongelea sasa teknolojia kiujumla, turudi kwa mifumo ya elimu yetu ya Tanzania, labda kwenye taasisi zetu za elimu.
Unadhani kuna kitu gani sasa cha kuongeza? Ile tunasema kwamba kumfinyanga yule mtoto au kuufinyanga udongo ukiwa mbichi, ili baadaye tutengeneze kizazi ambacho teknolojia itakuwa ni sehemu ya maisha ya kawaida tu. Mitaala yetu vipi, ina fit au kuna kitu gani cha kuimprove? Turudi sasa kwenye hizi shule zetu ambako tunaanzia sasa.
Nadhani pia hicho kitu mama alikiongezea, alikizungumzia kama mawiki yaliyopita, namna ambavyo mtaala wetu wa elimu hauandai vijana wetu wadogo kuweza kupambana na soko la ajira. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwa experience yangu, mimi nimesoma hapa chuo Tanzania, lakini pia nimesoma chuo kidogo kwa njia ya mtandao, lakini nje ya nchi. Namna ambavyo unasoma, yani siku unaanza kusoma baada ya miezi 3 kuna unaunganishwa moja kwa moja kwenye kampuni, unapewa kwenye kampuni, unaanza kufanya field, yani kila unachokisoma kile unaenda kukifanyia field. Sasa unaelekezwa kwa vitendo kabisa, hiki ndio kufanya hiki, hiki ndio kufanya hivi, hiki kuna tofauti kubwa sana kati ya nadharia, unakuwa tu theory, unaambiwa kuna samaki amekaa hivi, au hata huyo samaki haumuoni ana mifupa imekaa hivi humuoni, lakini kuna kile kitu tofauti practical, unatakiwa ufanye hiki hiki na hiki, unaenda kuona mwanga ukiwa hivi, shusha hivi, ukifanya hivi. Kwa hiyo inakusaidia hadi unamaliza wewe una experience, unajua unachokifanya. Sasa tofauti ni kwamba sisi tuna imagine, unajua elimu ya kuimagine kwamba sasa hivi chora apple unachora apple kijijini kabisa, mtoto wa kijijini labda, lakini hata hilo apple hujui lina ladha gani. Mabadiliko ya tabia ya nchi, jua linakuwa kali, unatakiwa kufanya hiki. Ah, okay. Kwa hiyo tunaishi zaidi kwenye kuimagine kuliko kufanya practice. Yes.
Okay. Ah, hilo ni zuri, naona linaweza likachangia, lakini tuangalie kuna zile shule zetu za kule kijijini kabisa. Unajua tunaongelea masuala ya usawa wa kijinsia, lakini na masuala ya teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo tunapofanya haya yote tusisahau kurudi kwenye shule za vijijini, lakini kwenye zile shule za serikali. Tunaona watu wengine ambao wanasema wale ambao hawajasoma kidumu na mfagio at least wanapata zile, wenzetu wanapata yale maarifa ya masuala ya teknolojia kuliko wengine. Turudi sasa kwenye changamoto. Kuna changamoto gani sasa za kuishi kwenye hizi fursa za teknolojia na dijitali?
Changamoto ya kwanza ni ile uliyosema, watu ambao wako vijijini zaidi lazima watengenezewe. Mwisho wa siku tunasema tutaki kumwacha mtu nyuma, lakini kama tutaki kumwacha nyuma, basi tu inatakiwa tutengeneze system ambayo ni inclusivity, inawahusisha watu wote. Namna ambavyo hii mitandao either ni Vodacom, Tigo au Airtel, namna ambavyo kwa pamoja wanaweza wakatengeneza tunasema wakatengeneza ile platform ambayo itawawezesha hata wateja wao wanaotumia hizi viswaswadu waweze kuuza, waweze kupata taarifa, waweze kunufaika na mitandao ya kijamii, kwamba huyu mtu hata kama anatumia tu kakiswaswadu kake, basi kuna namna anaweza akapata taarifa, kuna kitu fulani kinaendelea, kuna kitu fulani kinaendelea. Kama kipindi kile cha sensa, kila mtu alipokea message, jiandae kuhesabiwa, jiandae kuhesabiwa, jiandae kuhesabiwa. Sasa inatakiwa itengenezwe aina ya USSD system ambayo kila Mtanzania anaweza akawa akahamasika kuingia kwenye hii dunia sasa tunayoisemea ya kidijitali kwa ufasaha na usahihi kabisa. Lakini zaidi ni kwamba kutengeneza mazoea, kwa sababu mazoea yanaanzia wapi? Ni katika zitu, yani tunasema zina close path. Mfano mzuri ni Korea. Korea uhamasishaji wao wa watoto kusoma vitabu, wanatumia movie, wanatumia miziki, wanawatumia wasanii wao wenye majina makubwa. Namna ambavyo katika movie zao kubwa yule lead character anaonekana anapenda sana kusoma, yuko vizuri, anapenda kusoma, anapenda sana. Kwa hiyo namna ile inamjengea mtu kusema, ah, mimi mwenyewe nataka kuwa hivi, mwenyewe nataka kuwa hivi. Kwa hiyo ule utamaduni, kama tunataka watu waingie kwenye mfumo wa teknolojia, kama tunataka, inatakiwa tuanzie kutoa portray wale wanawake wanaofanya vizuri kwenye teknolojia wako wapi, tuwaone, isiwe tu one thing. Unajua kwenye event moja ndo tunawaona wale pale, alafu wametokomea. Yani iwe ni endelevu, tunaona kila siku. Hata mtoto anasema mimi nakataa, ah bwana, mimi siwezi kuchukua hesabu, ila akikumbuka kuna mwanamke fulani anasema we, hapa lazima nichukue mwenyewe, najua natoboa kwa sababu yuko fulani aliyetuonyesha kwamba Inawezekana. Kwa hiyo tuonyeshe, tuonyeshane ili tuwezeshe kutengeneza wanawake, wasichana wengi waliopo mjini na vijijini waingie kwenye eneo la teknolojia na digit.
Asante sana Getrude. Wewe ni mtu ambaye ni mwandishi wa vitabu. Unaweza ukatuelezea kidogo kuhusiana na vitabu vyako ulivyoandika? Umegusa hasa kundi lipi? Na hasa kitu ambacho unakitaka kwenye digitali ni kipi hasa?
Vitabu vyangu mimi vinagusa makundi matatu: watoto, wanawake na wanaume. Katika utengenezaji wa story, ninatengeneza story ambayo inakuwa ni inclusive, kwamba mtoto anaweza akasoma, mwanamke anaweza akasoma, mwanamume anaweza akasoma na jamii kijumla. Kila mtu anatakiwa ajue wajibu wake. Kwa mfano, kitabu changu kilichopita cha Zora kinamwelezea msichana ambaye alifanyiwa ukatili wa kijinsia. Lakini namna ambavyo yeye alipaza sauti ilionyesha ushiriki wa wanaume, ushiriki wa kina mama na ushiriki wa kina baba na ushiriki wa watu ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo lengo ni kuonyesha kwamba mtu mmoja hawezi kuleta mabadiliko. Nasema haki za binadamu, sisi tumewachia HRC ndio watafanya, sisi haya mambo sisi hatuhusu, wewe nenda tu pale. Hapana. Ili sisi tupate kile kitu kinaitwa haki za binadamu, lazima wote tushiriki. Wewe unaweza ukasema unamwona mtu anapigwa pale, anapigwa anapigwa anapigwa, unasema ah, ngoja tuwasubiri LHRC waje. Lakini kumbe wewe mwenyewe una uwezo wa kuchukua nini? Hatua. Kwa hiyo lengo la vitabu vyangu ni kuonyesha kwamba wote tunatakiwa tuchukue hatua, tusisubiri serikali, tusisubiri sijui nani anayefahamika huko ndo afanye. Sisi, wewe mwenyewe binafsi na sauti yako, anza kupaza sauti.
Okay, sauti yako ni haki yako. Asante. Tupe neno la mwisho kuelekea hii siku ya wanawake sasa yenyewe tarehe 8 ambayo itakuwa ni mwezi wa 3. Unawaambia nini wanawake wa Tanzania kuhusiana na huu ujumbe ambao mwaka huu tumepewa kwamba ubunifu na teknolojia kufikia jamii yenye usawa? Una neno gani kwa wanawake? Lakini kama Getrude tunakufuatilia, kuna kitu gani ambacho utafanya? Tunatamani kujua.
Mimi kitu ninachokifanya ni kitu ambacho kwanza binafsi ni kitu endelevu na kutoa mafunzo ya digital kwa vijana na wanawake, wazee ni kitu ambacho nakifanya ni endelevu, lakini pia mentorship. Kwa hiyo naamini hii ndo msingi, kwa sababu ukishawafanyia kundi la watu 50, wale watu 50 wanaenda kuwafanyia watu wengine 60, watu wengine 60, 70, ndio tunatengeneza kizazi cha watu ambao wanaenda kunufaika na fursa. Lakini kama kauli mbiu hapo ulivyosema ni masuala ya ubunifu na teknolojia, watu wasichukulie ubunifu poa. Mzazi anaona mtoto anapenda kubunibuni, kutengeneza magari, kufanya nini, anaambia hebu acha wewe, hivyo vitu sio vya wanawake, hivyo vitu vya wanaume. Inaanzia hapo. Yaani ile mindset, kumtengenezea mindset ya mtoto inaanzia hapo. Mtoto anataka kufanya hivi, anataka hata sijui kununua manini haya afanye. Wewe, yani hichi kitoto kipo kama kimwanamume. Wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza ambaye unamfanya mtoto wako wa kike aache ndoto zake. Kwa hiyo kama tunataka kutengeneza kizazi cha ubunifu, kizazi cha kiteknolojia ambacho kinaenda sambamba na huu ukuaji mzima, tunasema ya dunia kuwa kijiji, basi lazima na ni muhimu sana wazazi pia wahusike katika kumhamasisha huyu msichana afanye kile kizuri ambacho kinaenda kuleta matokeo kwa siku za usoni. Lakini zaidi ni wanawake wenyewe. Nikiwazungumzia sasa wanawake ambao wapo kwenye haya masuala, waliosoma masuala ya teknolojia, ambao wako vizuri kwenye digital, zungumzeni kazi zenu jamani. Yaani tengenezeni hizi tunaita strong online presence. Tunataka kuwajua, kuwafahamu, kwa sababu wako chini, yani unaowasikia ni wachache sana. Wengi wao wako tu hivyo wanasema mimi mitandao mimi sipendi. Sasa kama upendi, basi fanya kwa ajili ya mtoto mdogo ambaye ana ndoto, lakini ile ndoto haiamini, hana uhakika kama itatimia. Fanya kwa ajili yake, kwa sababu namna hiyo ndo tunatengeneza kile kitu tunachokisema kwamba ushiriki wa 50 kwa 50 wa wasichana, wanawake na wavulana kwenye engo nzima ya teknolojia na digital, kama sote tutashiriki kwenye hii process.
Asante sana Getrude. Na mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Hiki ni kipindi cha Sauti ya Haki na siku ya leo tulikuwa na Getrude Mligo na tumeweza kuongelea juu ya ubunifu na teknolojia kama fursa kwa wanawake, tukijikita hasa kwenye masuala ya dijitali. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera yupo John Simwanza. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii. Kwa heri.